Bwana Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wako vizuri sana na wamekuwa wakifanya vitu vyake kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akithinki. Zari the Boss Lady anajulikana as mjasiriamali mkubwa sana ambaye kwa Tanzania hauwezi kuzungumzia mjasiriamali eti ukamwacha Zari the Boss Lady, bali Zari the Boss Lady amekuwa mmoja kati ya mabinti ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendwa sana, lakini pia amekuwa akionekana kabisa kwamba the way ambavyo amekuwa akiishi, lakini pia the way ambavyo amekuwa akifanya vitu vyake, basi kila mmoja angeamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady, she is a genius but she is a creativity female, kwa sababu unaweza kuona the way ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akifanya, lakini pia amekuwa akiwashauri watu, basi unaweza kuona kabisa Zari ni mwanamke wa aina gani. Na jinsi bana, unaambiwa bana, uthamani wa mtu huweza kuletwa na mtu mwenyewe. So Zari mwenyewe ameamua kuwa thamani, na ndio maana Zari bana anaendelea kuwa mmoja kati ya watu ambao ni wa thamani, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wanaendelea kupendwa sana na kila mtu. So kila mtu amekuwa akimpenda Zari the Boss Lady kutokana na vile ambavyo yeye kama yeye amekuwa akifanya vitu vyake, lakini pia watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa Zari ni mmoja kati ya mabinti ambao hawajawahi kukosea, na kama wakikosea basi huweza kujua sehemu hii hapa amekosea. Zari ameweza kuongea maneno mazito sana na kuweza kusema kwamba ladies, protect your energy at all cost, kwamba jamani wanawake na washauri kwamba tunzeni nguvu zenu zote katika hali yoyote ama katika gharama yoyote. Lakini akaendelea kusema there is a lot of women who follow you on social media that do not like you. Akaendelea kusema kuna watu wengi ama kuna wanawake wengi ambao wao wameweza kukufata katika social media yako lakini hawakupendi wewe. Lakini akaendelea kusema they envy your lifestyle and go after what you have. Na akaendelea kusema watakuja kuchunguza maisha yako, lakini pia wataendelea kuona the way ambavyo wewe kitu gani ambacho unacho. Lakini akaendelea kusema they frown at your picture and they mad at the way others interact with you. Na watakasirika sana kipindi ambacho wewe utakuwa ukiinteract na watu tofauti tofauti. Lakini akaendelea kusema kwamba they follow you only to get a glimpse into your life just so that they can sit around and talk about you. So atakuja kuchunguza kitu gani ili waweze kujifunza kitu fulani kuhusu wewe, alafu basi wakienda katika surrounding fulani ataweza kukuzungumzia kuhusu wewe. Continue to be happy, continue to flourish, continue to grow. Yes. So unaweza kuona Zari the Boss Lady ameweza kuongea maneno mazito sana, na maneno haya hapa ni kama vile yanakwenda moja kwa moja kwa upande wa kina Paula na Kajala kule, kwa sababu watu wengi sasa hivi wamekuwa wakiwataki sana Paula, lakini watu wengine wamekuwa wakimwataki sana Kajala. So kitu hicho hapo kimekuwa ni kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Zari the Boss Lady aonekane ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kumshauri Kajala kwamba awe mmoja kati ya watu ambao hawasikilizi sana watu wala hataki kuona kabisa mtu fulani anasema hiki na wewe ukaendelea kufanya, bali wewe kuwa strong, lakini pia hakikisha kwamba unaweza kutunza nguvu zako ili ziweze kukusaidia katika maisha yako, na wala usitake vitu fulani fulani viweze kuhappen kwako na wewe ukaweza kukubali. So Zari ni mmoja kati ya watu ambao bwana wako vizuri sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiaminika sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa na maneno mazito sana ambayo hata kama wewe yangekuwa hayakuingii basi yangeweza kukuingia. E bwana, Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wako vizuri sana na wamekuwa wakifanya vitu vyake kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akithinki. Zari the Boss Lady anajulikana as mjasiriamali mkubwa sana ambaye kwa Tanzania hauwezi kuzungumzia mjasiriamali eti ukamwacha Zari the Boss Lady, bali Zari the Boss Lady amekuwa mmoja kati ya mabinti ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendwa sana, lakini pia amekuwa akionekana kabisa kwamba the way ambavyo amekuwa akiishi, lakini pia the way ambavyo amekuwa akifanya vitu vyake, basi kila mmoja angeamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady she is a genius but she is a creativity female, kwa sababu unaweza kuona the way ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akifanya, lakini pia amekuwa akiwashauri watu, basi unaweza kuona kabisa Zari ni mwanamke wa aina gani. Na jinsi bana, unaambiwa bana, uthamani wa mtu huweza kuletwa na mtu mwenyewe. So Zari mwenyewe ameamua kuwa thamani, na ndio maana Zari bana anaendelea kuwa mmoja kati ya watu ambao ni wa thamani, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wanaendelea kupendwa sana na kila mtu. So kila mtu amekuwa akimpenda Zari the Boss Lady kutokana na vile ambavyo yeye kama yeye amekuwa akifanya vitu vyake, lakini pia watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa Zari ni mmoja kati ya mabinti ambao hawajawahi kukosea, na kama wakikosea basi huweza kujua sehemu hii hapa amekosea. Zari ameweza kuongea maneno mazito sana na kuweza kusema kwamba ladies, protect your energy at all cost, kwamba jamani wanawake, na washauri kwamba tunzeni nguvu zenu zote katika hali yoyote ama katika gharama yoyote. Lakini akaendelea kusema there is a lot of women who follow you on social media that do not like you. Akaendelea kusema kuna watu wengi ama kuna wanawake wengi ambao wao wameweza kukufata katika social media yako lakini hawakupendi wewe. Lakini akaendelea kusema they envy your lifestyle and go after what you have. Akaendelea kusema watakuja kuchunguza maisha yako, lakini pia wataendelea kuona the way ambavyo wewe kitu gani ambacho unacho. Lakini akaendelea kusema they frown at your picture and they mad at the way others interact with you. Na watakasirika sana kipindi ambacho wewe utakuwa ukiinteract na watu tofauti tofauti. Lakini akaendelea kusema kwamba they follow you only to get a glimpse into your life just so that they can sit around and talk about you. So atakuja kuchunguza kitu gani ili waweze kujifunza kitu fulani kuhusu wewe, alafu basi wakienda katika surrounding fulani ataweza kukuzungumzia kuhusu wewe. Continue to be happy, continue to flourish, continue to grow. Yes. So unaweza kuona Zari the Boss Lady ameweza kuongea maneno mazito sana, na maneno haya hapa ni kama vile yanakwenda moja kwa moja kwa upande wa kina Paula na Kajala kule, kwa sababu watu wengi sasa hivi wamekuwa wakiwataki sana Paula, lakini watu wengine wamekuwa wakimwataki sana Kajala. So kitu hicho hapo kimekuwa ni kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Zari the Boss Lady aonekane ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kumshauri Kajala kwamba awe mmoja kati ya watu ambao hawasikilizi sana watu wala hataki kuona kabisa mtu fulani anasema hiki na wewe ukaendelea kufanya, bali wewe kuwa strong, lakini pia hakikisha kwamba unaweza kutunza nguvu zako ili ziweze kukusaidia katika maisha yako, na wala usitake vitu fulani fulani viweze kuhappen kwako na wewe ukaweza kukubali. So Zari ni mmoja kati ya watu ambao bwana wako vizuri sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiaminika sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa na maneno mazito sana ambayo hata kama wewe yangekuwa hayakuingii basi yangeweza kukuingia.